Baba, hakika wema na fadhili zitatufuata. Wema wako utatufuata, fadhili zako zitatufuata. Jioni ya leo Baba, tunajua umekusudia lile lililo jema kwenye maisha yetu. Tunamwalika Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu na kiongozi wa kweli. Hakika hakika leo itakuwa turn around katika maisha yetu. Leo itakuwa turn around katika ukuaji wetu wa kiroho. Leo itakuwa turn around kwenye vitu vyetu. Kwa sababu Baba umeachilia wema wako, umeachilia fadhili zako. Kuwa pamoja nasi kuanzia sasa Baba, katika jina la Yesu. Amen. Praise team, asanteni, mnaweza kwenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumkaribisha wa jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana, na umwambie amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Na umwambie leo utaniacha kidogo, tutaonana baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Leo wakati namuomba Roho Mtakatifu akaniambia hakikisha unapita katika kila kichwa cha mtu ambaye ameingia katika hii nyumba. Ukifuatilia kuanzia mwezi wa 12 tumekuwa na series ya kuruhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Kuanzia tunafunga mwaka mpaka tumefungua mwaka. Kuna vitu lazima sasa tuanze kudeal navyo vinavyokwamisha vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako. Nachukua na daftari lako, nitafundisha kidogo. Ninamwomba Roho Mtakatifu nifundishe kidogo ili tuingie katika maombi. Andika kichwa cha somo kinasema, nyuma ya kile ulichopoteza. Nyuma ya kile ulichopoteza. Nyuma ya kile ulichopoteza. Kwenye dunia ambayo tunaishi, kuna vitu vingi sana vinavyoendelea ambavyo tunavifahamu na vingine hatuvifahamu. Lakini katika kila jambo linalotokea, nyuma yake kuna sababu ya hilo jambo kutokea. Na katika hilo jambo linalotokea, yapo yanayotokea katika hali ya kibinadamu, lakini asilimia kubwa ulimwengu wa roho unahusika katika mambo yanayotokea hapa duniani. Na vitu vingi ambavyo tunapoteza, muda mwingine ni rahisi kusema uzembe wa mtu amepoteza ama ameshindwa kupata, lakini pia asilimia kubwa ulimwengu wa roho unahusika kuweza kupoteza vingi ambavyo tumekuwa navyo. Na katika hivyo vingi vipo ambavyo tayari tulikuwa tumeshavishika ama tunavitegemea kuvipata, lakini tunaishia kuviona alafu haviji kwenye maisha yetu. Na kuna vingine umefanikiwa kuvishika lakini vinaondoka kwenye maisha yako. Wako wengi ambao wame experience. Kuna kipindi ulikuwa unapata sana fedha au ulikuwa una mali nyingi sana, alafu baada ya muda ile mali imeondoka. Wengine wana experience kupata ujauzito sio tatizo, lakini mtoto hawezi kutoka. Baada ya mimba miezi kadhaa anaambiwa imeharibika. Sio moja, sio mbili, sio tatu.
Mwingine alifanikiwa kupata uzao wa watoto 6, 7. Baada ya muda wote wameondoka, amebakiwa na mmoja. Sasa katika kila ambacho umekuwa unakipoteza, nyuma ya ulichokipoteza kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Sasa vipo vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanyika, vimefanyika mpaka wewe ukapoteza. Na Mungu akitupa neema, wiki ijayo tutaangalia kitu kimoja hapo kingine, lakini leo ninataka tuangalie kitu kimoja. Andika chakula. Chakula. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya chakula na ulimwengu wa roho. Chakula kinatumika kama mlango kwa ajili ya uharibifu uweze kufanyika kwenye maisha yetu. Na mtu anaweza akala chakula kabisa cha kibinadamu, labda wali, maharage, pilau, chipsi, baga, biskuti, akala sambusa, vyakula kabisa, lakini adui akatumia chakula hiko hiko kufanya kuwa mlango wa yeye kuleta uharibifu. Na mwingine kinaweza kisiwe chakula cha physical, lakini akalishwa chakula cha kiroho. Na hapa ndipo watu wengi tupo. Mtu ataota analishwa chakula kwa nguvu, ama ataota yuko kwenye sherehe anakula chakula, ama yuko na marafiki zake wanakula chakula, lakini iko chakula akiamka hakimpi amani. Sasa adui ama ibilisi anapenda sana kutumia mlango wa chakula. Narudia tena, sio kila ndoto ya chakula ni mlango wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi bwana, watu ni wajanja, wanakata kipande wanakiweka. Ninarudia tena, sio kila chakula ni mlango wa adui. Utajuaje chakula hiki ni adui, chakula hiki ni cha kawaida? Kwa sababu isichelewe hapa tukamaliza, mtu tena hataki kula, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Chakula chochote ambacho kina manuizi ama maneno nyuma ya chakula kwa ajili ya kukuletea madhara, hiko chakula nyuma yake kuna nguvu ya giza. Na chakula chochote ambacho utalishwa katika ndoto ambacho nyuma yake kinaenda kwenye kufanya kazi fulani, mara nyingi kinaletaga uharibifu kwenye maisha yetu. Wangapi wameshakutana na hii kesi? Asante. Wangapi wamelishwa kwenye ndoto? Na wangapi wamekula vyakula vya kawaida vikaletea madhara? Yes. Leo muujiza wako umekufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula kinatumika kama mlango kwa ajili ya adui kutuletea uharibifu. Na adui akimuona mtu aliyesimama ama mlango rahisi kwa mtu bila kujua, mara nyingi anatumia chakula. Lakini vipo vingi, kuna wengine wanatumia nguo, kuna watu walipewa zawadi ya nguo, ile nguo ikawa na madhara kwenye maisha yao. Wengine walinunua cheni, walinunua pete, lakini kukaleta madhara kwenye maisha yao. Milango iko mingi, lakini leo tutagusia mlango wa nini? Wa chakula. Fungua na mimi Mwanzo mlango wa pili mstari wa 16 na 17. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 16 na 17.
Mwanzo la pili mstari wa 16 na 17 nitasoma. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amempa Adam vitu vyote katika ile bustani. Amempa milki ya ile bustani. Amempa na miti ambayo inatoa matunda waweze kula kama chakula. Na Mungu akamwambia Adam, uwezo na mamlaka ya kula chakula sasa yako mikononi mwako. Sitakuchagulia aina ya chakula cha wewe kula. Kula chochote unachokitaka Adam, kwa sababu vyote nimeviumba mimi. Una hayo mamlaka katika hii bustani, chochote unaweza kula. Lakini be careful na iko chakula unachokula Adam. Kuwa makini na chakula unachokula, kwa sababu kuna chakula ukila kitaleta uharibifu kwenye maisha yako. Na iko chakula kiko katikati ya vyakula vyako unavyokula kila siku. Hiko chakula hakitoki mbali na mazingira yako. Iko chakula kipo kwenye mazingira yako unayofanyia kazi. Kipo kwenye mazingira yako unayofanyia biashara. Kipo kwenye mazingira yako ya shughuli zako. Kipo ofisini kwako. Kipo karibu na wewe. Anaposema katikati, maana yake kwenye cycle yako. Ujue ni rahisi sana akikuletea mtu chakula ambacho hauna mazoea naye, unaweza usile. Yaani ni ngumu sana, sikufahamu kaniletea chakula. Hata kama ni kitamu kiasi gani siwezi kula iko chakula. Si ndio? Lakini mtu wako wa karibu ni ngumu sana kujua kwamba kuna tunda la kifo katika iko chakula. Manake Mungu anajaribu kumfungua Adam macho, anamwambia hivi, chakula chenye kifo, chenye mauti kipo katika saiko yako. Angalia, be careful nini unaingiza mdomoni mwako, kwa sababu katika kuingiza unaweza ukaikaribisha mauti kwenye maisha yako. Kuna mlango ambao sasa hivi umefungwa. Utakapokula hiki chakula, huo mlango utafunguliwa. Na mlango ukifunguliwa, kuna kitu kimoja kitaingia kwenye maisha yako. Kitakachoingia ni mauti. Mauti itakuja kwa sababu macho yako yatafunguliwa. Macho yako yakifunguliwa, utaanza kuona mabaya. Na yale mabaya utakayoanza kuyaona yataingia katika maisha yako ya kila siku. Hofu itaingia ndani yako. Kuogopa kutaingia ndani yako. Na kwa sababu hivyo sio vitu ambavyo nimekuumbia navyo, ila kwa sababu ya chakula, chakula italeta matokeo ya kifo. Kwa hiyo ni rahisi kama hujajua Adamu alifanya nini, ukaanza kuona tabia za Adamu, mara hawezi tena kufanya kama mwanzo. Na hivi ndio vitu tunaenda kuviangalia. Swali la kujiuliza, walikula tunda lile hawakula?
Naam? Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma wote Biblia. Kama hawajala sema hawajala. Walikula tunda hawakula? Walikula iko chakula hawakula? Je, walikufa hawakufa? Hawakufa, si ndio? Waliendelea kuishi. Je, neno la Mungu alilolisema lilikuwa ni kweli au sio kweli kwamba utakufa? Lakini mbona hawakufa? Kabla haujafa kimwili, kuna vitu vinaanza kufa kwenye maisha yako. Mungu anaposema hakika mtakufa, ni kweli walikuja kufa. Lakini kuna vitu, chakula kilifungua milango, alafu hivyo vitu vikaanza kutokea kwenye maisha yao, ambavyo hivyo vitu nyuma yake vinakuwa driven na mauti, vinaendeshwa na mauti. Unapokuwa umeota umekula chakula fulani ama chakula fulani kimenenewa maneno ukala, lengo kubwa sio wewe kufa, ila kuna vitu kwenye maisha yako vitaanza kufa. Kuna watu mahusiano yao yamekufa kwa sababu kuna chakula kilinenewa. Kuna watu afya zao zina magonjwa kwa sababu walinenewa kwenye chakula. Kuna watu uchumi wao umekufa kwa sababu kwenye chakula walichokuwa wanakula kuna maneno yalinenewa. Maana yake kifo kabla hakijakutokea wewe ambaye ni msimamizi mkuu wa vitu vyako, vitaanza kufa kwanza vitu vyako kimoja baada ya kingine. Lakini kilichotumika kilitumika ni mlango wa chakula. Kwa Adam na Eva, uharibifu ama kifo kilienda kusababisha vitu vifuatavyo. Andika cha kwanza. Mahusiano ya wao na Mungu yaliharibika. Hali ya kiroho waliokuwa nayo mwanzo, mahusiano waliokuwa nayo na Mungu mwanzoni yaliondoka. Manake mahusiano kati ya wao na Mungu yalikufa. Kwa hiyo chakula walichokula kilienda moja kwa moja kusababisha hali zao za kiroho zidumae. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwatokea. Sasa hivi Mungu akiwatokea wanajificha. Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Anasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Mbona tulikuwa tunakaa pamoja siku zote? Manake chakula kimeanza kuwapeleka mbali na Mungu. Ukisoma katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8 utaona Mungu anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Nini kilichosababisha? Wamelewa? Hapana. Wamezini? Hapana. Wameua? Hapana. Ni nini kimesababisha? Kula chakula walichokatazwa, chakula ambacho nyuma yake kuna maneno ya mauti waliweza kula. Na hii inatotokea. Kuna watu baada ya kuota mnalishwa chakula, ama wengine mlikula vyakula vya kawaida ambavyo vilisemewa maneno, hamu ya kuomba ikaondoka kwenye maisha yako, hamu ya kwenda kanisani ikaondoka, hamu ya kufunga kama mwanzo ikakata, hamu ya kumtafuta Mungu ikaisha.
Ukiambiwa twende kanisani, unatafuta excuse ya kutokwenda kanisani. Lakini utatafuta pote. Tatizo ni nini? Iko siku shetani aliyedondosha chakula chake kwenye ndoto yako, hamu, mahusiano na Mungu yakakata. Unajiuliza, kwa nini sina hamu ya kuomba kama mwanzo? Nilikuwa nina uwezo wa kuomba lisali moja masaa mawili, lakini sasa hivi sina huo uwezo tena. Nilikuwa nikisikia kuomba ninabubujika ndani yangu, lakini sasa hivi ukisikia kuomba unabadilisha channel. Uko tayari ukae ofisini masaa 18, lakini hauko tayari kukaa malangoni mwa Bwana dakika 10 za kuomba. Unajiuliza, sikuwa hivi, kuna nini? Kuna mlango ulifunguliwa bila kujua ni mlango wa mauti uliingia kwenye maisha yako. Na shetani alijua we ni mlokole, akileta aina nyingine ungejua. Lakini chakula alicholeta rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, akasema hamu yake na Mungu ninaiondoa. Ukala, hamu yako na Mungu ikaondoka, mahusiano yako na Mungu yakaharibika. Kitu cha pili, wakatolewa kwenye nafasi waliokuwa nayo mwanzo. Weka stroke, wakafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Ukisoma mlango huu wa 3 mstari wa 23, Mungu akawafukuza bustanini mwa Eden. Nafasi ambayo waliumbiwa nayo mwanzo, nafasi ambayo Mungu aliitengeneza waweze kuenjoy maisha yao hapa duniani. Wafanye kazi lakini wasifanye kazi ambayo haina faida. Wafanye biashara lakini wasifanye biashara ambayo haina faida. Wafanye kazi lakini wasifanye kazi mpaka wanatoka jasho na hawaoni jasho lao linaingiza kiasi gani. Wanafanya huduma lakini wanafanya katika mazingira magumu. Nafasi ambayo Mungu aliwatengenezea, aliwaambia mkailime na kuitunza. Hamtafanya kwa jasho, hamtatumia nguvu zenu, ila uwezo na nguvu zangu zitakuwa pamoja nanyi. Lakini chakula walichokula kiliwaondoa kwenye nafasi. Nafasi waliokuwa nayo mwanzo ikapotea. Sasa wana nafasi nyingine ambayo sio nafasi Mungu aliwapa. Ninakwambia, ninachokiongea kuna mtu ana experience. Alipoota amekula kitu fulani, alipunguzwa cheo kazini. Alipokaribisha kula chakula mtu fulani alimpa, migogoro kazini ikaanza. Na hii mifano iko mingi. Unashangaa mambo yako ofisini haiendi. Ile favor ambayo Mungu alikupa wakati umeingia katika hiyo ofisi, ukaona kabisa hapa ni Eden yangu, sasa hivi unatamani kuhama hiyo ofisi. Kuna mlango umefunguliwa, umeingiza mauti kwenye nafasi ambazo tupo. Na shetani anacheza na sisi. Anachokifanya, mlango umeshafunguliwa, mauti kwenye nafasi zetu zimeingia. Kuna mtu mmoja akawa anasema, yani unaongea naye unajua kabisa tayari hapa mtu ameshapigwa. Anasema nilikuwa nina nafasi nzuri kwenye ofisi yetu, ilikuwa bado cheo kimoja tu nifike hatua ya mwisho kabisa ya kuwa mkurugenzi kwenye hii kampuni, lakini ghafla sijui nini kilitokea. Lakini nakumbuka kuna siku niliota tuko nyumbani kijijini, tumekaa watoto wote wa ile familia na wajukuu. Alafu kuna bibi akaja nikamuona, akaanza kutupitishia nyama kwenye sahani, tunachukua moja moja. Nikala ile nyama tukafurahi. Lakini baada ya miezi miwili nikaanza kuexperience matatizo kwenye kazi yangu. Kuna mti wa mema na mabaya umetengenezewa chakula chake bila kujua ni chakula cha mtu wa mema na mabaya.
Umeingia na kuanza kuleta uharibifu. Lakini kimoja hapo ni kukuondoa kwenye nafasi ambayo ulitakiwa kukaa. Ninakwambia ukimuuliza Adam na Eva kwa nini wanaondolewa kwenye bustani ya Eden, inawezekana Adam akabisha kwamba ni kwa sababu ya chakula. Wakasema ni kwa sababu hatujamtii Mungu. Lakini kwenye kile chakula Ibilisi alipitisha vitu vyake. Leo tutamwaga sumu zote turudi kwenye nafasi zetu. Utacheua, utapiga miayo, utakohoa. Hiko kilichoingizwa kwa siri leo kitoke. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitu cha tatu. Andika, wakavipata kwa shida. Biblia inasema utakula kwa jasho. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 19. Andika, sitasoma. Vile ambavyo Adamu alikuwa anavipata bila kustruggle. Yaani Adam alikuwa akirusha mbegu tu hivi. Mbegu yenyewe inaota. Adamu alikuwa hata akifanya hivi tu mguu akaweka mbegu inaota. Nilipokuwa darasa 7 mama yangu alitupeleka huko shambani. Sasa tulikuwa tunafanya kazi sana kazi. Nilikuwa na kaka zangu, siwezi kusahau. Kwa tulikuwa tunapanda mahindi. Nikamwona kaka yangu mmoja mkubwa ametupa jembe pembeni, anafanya hivi na kisigino, anamwaga mbegu anafukia. Anaenda anafanya. Nikawa nasubiri kuona yale mahindi yanaota, sikuyaona yanaota. Lakini kwa Adam, Adam chochote alichokuwa anakifanya ama anawaza kukifanya, kwa sababu yupo ndani ya Eden, hakula kwanza chakula kilikuwa kinaleta matokeo. The moment Adam amekula chakula, anaambiwa sasa ardhi ile ile iliyokuwa inakupa matokeo, biashara ile ile iliyokuwa inakupa faida, kazi ile ile uliokuwa unapata fedha, lakini sasa hivi utaanza kuipata kwa shida. Ardhi ni ile ile, kazi ni ile ile, biashara ni ile ile, wateja ni wale wale, lakini fedha kuipata unaanza kuipata kwa shida. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, kila nikimwombea bibi ananyanyuka. Anasema siwezi kumwachia, agano niloingia na huyu mtoto wangu, nimewapa chakula. Kama unataka nirudishie chakula changu ambacho alikula, lakini siwaachii. Nikamuuliza huyo mtu, kazi kwake kupata ni mtihani. Amesoma, ana elimu yote, lakini kazi kupata, yani shirika analopeleka vyeti vyake wako tayari kumchukua form 4, lakini wasimchukue mwenye degree. Na anaongea Kiingereza kizuri sana, lakini hapati kazi. Biblia inaniambia Adam sasa hivi ingawa alipewa bustani aitunze, the same hiyo bustani haiwezi tena kumpa Adamu. Manake neno la Adamu limeondolewa. Neno lako lililokuwepo mwanzo limeondolewa. Nani ameliondoa? Kuna mlango umefunguliwa wa adui kusababisha upate kwa shida, upate kwa jasho, usiweze kuvimiliki kama mwanzo. Ni yeye yuko nyuma. Twende pointi ya 4. Maumivu kwenye kila tunachozaa. Mungu akamwambia Eva, utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Kwa sababu umekula lile tunda nililokukataza. Umekula chakula ambacho kimelaaniwa. Kinachofuata sasa, vitu vyako vyote utavipata kwa mateso. Unataka kufungua biashara, process tu ya kufungua kampuni ni shida. Una struggle mpaka unasema hiki ni kitu gani? Mungu amekujalia umeingia kwenye ndoa, kumpata tu mtoto mmoja ni struggle. Mungu amekuwezesha umeingia kwenye hiyo ndoa, amani kwenye hiyo ndoa ni shida. Utavipata, lakini utavipata kwa uchungu. Utavipata ukiwa umechoka. Lakini hakuna kingine. Kuna mlango, kuna adui alitutengenezea tukaufungua kupitia chakula. Ndio maana nasema be careful na unachokula na unachoota usiku unakula. Hakunaga ndoto ya bahati mbaya wapendwa. Ukiota umelishwa, kimbia mtafute Mungu, sema nina flash vyovyote ambavyo nimelishwa na nimekula katika ndoto. Ni uhalisia, kuna kitu adui anataka kupitisha. Ninaachilia damu ya Yesu ikaflash chochote ambacho kimeingia kwenye roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiletewa baga, hata kama ni nzuri, chicken burger. Tuna mtoto wetu mmoja anaitwa Brooks. Aisee, ule wako ukosee. Mama yake kuna siku akasema, wangapi wanataka kwenda kula burger? Akamama, mama, it's not a burger, it's burger. There is a burger, mama. Basi unakubaliana tu, mtoto mlipie mwenyewe ada afu akurekebishe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama chakula kina mvuto kiasi gani, don't start taking it without praying. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mate anataka kudondoka kiasi gani, kisafishe kwanza. Lakini pia ukisikia ndani yako roho inasema usile, usifanye nini? Usile. Mimi naambieni, Biblia inamuita shetani ni mwerevu. Ni nani? Yaani anakuchenga, anarudi tena huwezi kumjua kama ni shetani. Akijua umemshukia anakuchenga tena, usimjue kuwa ni yeye. Hakikisha hakuna kinachoingia, kwa sababu chochote kinachoingia ndani yako kinakwenda kuleta matokeo kwenye mwili wako. Sasa kabla hujakichukua, hakikisha unaomba na unakitakasa. Ni bora utumie dakika 10 za kuomba na kushangaa, lakini hakina madhara kwenye maisha yako yote, kuliko ukachukua dakika 3 kula kikakuletea madhara kwenye maisha yako yote. Una haraka ya wapi ya kuwahi kula? Nakumbukaga sikuwahi kujuaga hii ni scenario. Tulivyokuwa wadogo, mamangu ameokoka siku nyingi. Kuna jirani yake mmoja akamleteaga mchele. Na nakumbuka kipindi kidogo hatukuwa vizuri. Kwa hiyo tukafurahia sana ule mchele kula, kwamba sasa tutapika wali karibia wiki nzima. Nikamwona mama anauchukua ule mchele, akaenda chooni akaumwaga wote ule mchele. Nikamwambia mama, unamwaga chakula na kuna watu wanalala njaa. Nikawa mkali. Mama akamwambia, mwanangu, ukikua utajua vita vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Ni bora tule ugali na sukuma wiki kuliko tule wali ambao utatuletea madhara kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndo ninajua kwamba sio kila chakula tunachopewa tunapaswa kufanya nini? Kula. Ingawa sio vyote. Ukisikia amani ndani yako, kula. Ombea, fanya nini? Kula. Otherwise vitakutoa kwenye nafasi, vitaharibu maisha yako na Mungu, vitakuondolea vitu utakavyovipata kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Namba ngapi tunaingia? 5. Andika aibu. Walipokula chakula, Adamu anamwangalia Hawa, anamwona yuko uchi. He. Hawa naye anamwangalia Adamu, anaficha macho. He, anamwambia Adamu, he, uko uchi. Jiulize, si watu ni wale wale? Kwa nini wanaanza kuona wako uchi? Kuna aibu inaingia kwenye maisha yako. Kuna chakula unakula ama unalishwa ama kinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, kinakuletea aibu.
Upo katika kazi ile ile lakini una aibu. Hauwezi hata ukawaambia watu kwamba umeajiriwa serikalini. Upo kwenye biashara ile ile lakini aibu imekujaa. Ni kwa sababu gani? Aibu inaachiliwa kwenye maisha yako. Biblia inasema kwenye mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 7, Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, alafu wakashona majani ya mitini wakajifanyia nguo. Aibu imeingia kwao, wanajiona sasa wako uchi. Kuna chakula unakula, ibilisi anakufilisi kila kitu. Unashindwa hata kusema mimi ni mlokole. Unashindwa kusema hata mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu ya aibu. Kuna madeni unakuwa nayo, kila mtaa unaopita wanakujua unadaiwa. Ni kwa sababu kuna aina ya chakula ulilishwa. Kuna aina ya chakula kilifungua milango yawe kuingia. Kama kina Adam kwa kula tu tunda, imagine wanapata vyote, ni kwa sababu walikula tunda. Imeleta aibu kwenye maisha yao. Ujue sisi tunatembea kwenye neema walokole. Ila watu ambao wameshawahi kwendaga kwa waganga wanajuaga waganga jinsi wanavyojua kucheza na vyakula. Kuna movie za Kinigeria ukiangalia, mtu alienda tu akadondoshewa kwenye tone la maji tu. Alipokula au kwenye chakula kanunyuziwa tu. Alipokula kile chakula kuna vitu vilitokea. Ujue kama haujawahi kuishi duniani, umeishi kwenye neema ya wokovu, ni ngumu sana hivi vitu kuvielewa. Lakini wale tulioenda kwa waganga tunafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kwa waganga, kuna watu wako real na Mungu atawafungua. Bwana Yesu asifiwe. Twende point ya ngapi? Ya 6. Upotevu. Walipokula tunda, kuna kitu cha asili ndani yao walikipoteza. Wakaanza kuona uhitaji wa kutafuta majani. Wanachokitafuta manake hawana, si ndio? Huwezi kutafuta kitu ambacho unacho. Manake walianza kutafuta majani kwa sababu kuna kitu wamekipoteza kwenye maisha yao, ambacho sasa wanatafuta replacement ambayo ni majani yaweze kuwakava. Kuna mbinu adui anaweza akaitumia katika huo mlango. Kila ukishika fedha, fedha ikae katika mikono yako. Kila wakija watu wa muhimu kwenye maisha yako unawapoteza. Kila wakija wife material, ndo nasema hawa ni wana wa uharibifu. Mnajua wana wa uharibifu? Ama wakija husband material, unasema haya ndo yale mapepo yenyewe yaliyosemwa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakaa kwenye maisha yako. Ibilisi anaachilia upotevu kwenye maisha yako. Unajiona chochote unachokishika hakistahili kuwa na wewe. Lakini kuna mlango ulifunguliwaga. Leo tuufunge huo mlango. Tukivipata tusivipoteze. Tukivipata vikae kwetu permanent. Haiwezekani mtaji usogee. Leo nilikuwa nina dereva mmoja alikuja kunichukua nyumbani. Kuna sehemu nilikuwa naenda. Sasa alivyokuja, alivyo yule jamaa jamani, nikamwambia samani, sidhani kama ni request wewe. Wewe ni bosi. Akasema kaka, sio wewe unaniambia mimi ni bosi. Kila mtu ananiambia mimi ni bosi, lakini mimi ni dereva. Nikamwambia wewe ni dereva. Basi tukaingia tukaanza, wakati anaponipeka sehemu, tukaanza kuongea. Akaniambia kaka, mwaka 2014 nilikuwa nina taksi zangu za kutosha. Nilikuwa nina vitega uchumi vyangu. Lakini bwana, maisha ni kupanda na kushuka. Sasa hivi sasa nimebaki mimi kuwa dereva kuajiliwa.
Nikamwambia Mungu atarudisha ulivyovipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anayesema hivyo, haiwezekani vikapotea tu. Kuna mlango ulifunguliwa. Kuna nyoka mwelevu aliingia akamshawishi ale chakula. Kuna aina ya maarifa yameingia kwenye maisha yako, yamekusababishia uwe hivyo ulivyo, mtu wa kupoteza. Unajua kuna mtu mpaka anajijua yeye mwenyewe, anakuambia mkiwa kwenye kikundi anasema kwa usalama wa hela zenu jamani, ninaombeni msinichague mimi. Anasema mchagueni mtu mwingine. Kuna kabila moja linasifika kwa kutunza pesa, lakini halisifiki kwa kutunza watu wengine. Sijasema tayari. Wanasemaga hivi. Kuna kabila lingine linasifika kwa kutunza fedha, na lingine halisifiki kwa kutunza fedha, linasifika kwa mambo mengine. Mpe mifugo atatunza, lakini pesa, hata umpe milioni 1, kesho hana pesa. Kuna watu wa familia fulani, upotevu ni sehemu ya maisha yao. Kuna watu wa kabila fulani, kuna watu wa mazingira fulani, upotevu umeachiliwa kwao. Lakini ukifuatilia kuna mlango umefunguliwa. Inawezekana milango iko mingi, lakini mimi leo nazungumzia mlango wa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufike mwisho. Andika point ya 7, kujiamini kunaondoka. Kitu ambacho ulikuwa una uwezo wa kukifanya mwanzoni, utashangaa sasa hivi huwezi kukifanya hiko kitu. Kujiamini kunaondoka. Adamu anaitwa, anajificha. Adamu anaitwa kuwa karibu na Mungu, anajificha. Mwanzoni alikuwa akiitwa Adamu anaongea na Mungu, ana uwezo wa kusogea malangoni mwa Mungu. Sasa hivi huo uwezo haupo. Kujiamini kunaondoka. Ninaongea vitu ambavyo nina experience navyo. Kuna mtu nilikuwa namuombea. Yaani unamuombea mpaka unajua unapata hasira ya kiungu ndani. Hata wewe kuongea na wewe hawezi kuongea na wewe. Na anatafuta kazi. Unamwambia sasa interview gani itaweza kukuinterview wakupe kazi kama uko katika mazingira haya? You can't even express yourself. Unamwambia okay sawa, umekuja tumsii Mungu, niambie. Nikapiga kichwa, bibi kainuka. Ni nini? Tumeweka aibu. Asiwe na confidence kwa watu. Kuna mlango umetumika. Tunasemaga Watanzania hatuna confidence. Hapana, tuna confidence. Lakini kuna watu, kuna namna milango imefunguliwa, confidence imeondolewa, kujiamini kumeondolewa. Leo hiyo confidence itarudi kwa jina la Yesu. Tutakufundisha, tutakuombea, tutakuwekea mikono, hilo pepo litoke na huo mlango tuufunge. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu sio sehemu ya kukimbia na kusema siwezi. Ukiona watu wanasema asante Mungu kwa sababu umeniandalia meza mbele ya wakuu. Ukiona ofisini umeitwa unasema asante Mungu kwa sababu hakuna mwingine, umenipa mimi nafasi, lazima uwezo ndani yangu uweze kuonekana. Sio ukiona wateja wamezidi, uambie nendeni kwa mtu fulani, unasema subirini, nimefungua na duka lingine. Yaani unatakiwa uwe active muda wote. Lakini hii roho ya kusema siwezi, fulani ndo amiliki, fulani ndo aje kukaimu, ishindwe kwa jina la Yesu. Mpaka wamekufuata wewe, kuna kitu wamekiona cha tofauti ndani yako. Kuna kitu ambacho wengine hawana wamekiona ndani yako. Lakini ibilisi asichukue nafasi ya kukuonyesha kwamba huwezi. Unaweza kwa sababu mamlaka iko ndani yako. Hii milango lazima tuifunge. Na tutaanza mmoja baada ya mwingine. Ninaamini katika muda ambao Mungu atatupa, tukianza leo chakula, wiki ijayo Mungu akatupa mlango mwingine, lazima tuifunge. Mwaka huu tu experience kukua na kuongezeka. Mwaka huu tu experience kukua na kuongezeka. Na kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yetu, ni rahisi nguvu ya giza kutoka.
Ni kuiamuri itoke, itatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nisaidie nimalize. Andika ya 8. Huwezi kukubali umeanguka au umepigwa. Mpendwa, wewe ni mpendwa, mtu akwambia kaka, umeshakuwa attacked. Unasema mimi mlokole, niliyeokoka, niliyesafishwa kwa damu, nimeanguka. Hakuna kitu kama hiko. Unajua walokole tuna mbinu zetu, tuna principle zetu. Tunajuaga kuanguka ni mpaka umezini, umelewa, umeiba, kingine nini? Yaani tuna uongo. Yaani tuna vitu vyetu tumeshaviandika. Vikitokea hivyo ndo tunajua tumeanguka. Kuna mlango umefunguliwa, umeanguka bila kujua umeanguka. Huwezi kukubali. Mungu anamwambia Adamu, nani? Kwa nini umekula Adamu hilo tunda? Adamu akasemaje? Sio mimi, ni huyu mwanamke uliyenipa. Hakubali Adamu. Ningekwambia Adamu, baba, ni kweli nimeanguka, nisamee, naomba toba na rehema. Hawa anaambiwa Eva, Eva, kwa nini umekula? Akasemaje? Ni yule. Anatoa kosa kutoka sehemu moja analipeleka nyingine. Ukianza kuona haukubali kwamba umeanguka ama umekosea, lakini unapelekea mashtaka kwa mchungaji wako, unasema ni kwa sababu nilikuwa katika lile kanisa, ni kwa sababu nilikuwa nimeambatana na fulani. Kosa umetenda wewe. Ukianza kuona una masingizio ya namna hiyo, jua kuna namna nyoka anacheza na wewe. Kuna mlango umetumika, yuko ndani yako na wewe hujui kwamba anacheza ndani yako. Kinachotakiwa ukubali, useme ni kweli Baba, ninaomba msaada wako, ninaomba unirehemu, ninyanyuke tena, hapa nimeanguka. Kuna namna mlango umefunguliwa na sikujua kama huo mlango umefunguliwa, lakini Baba ninahitaji kunyanyuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho, cha 9, utavipata kwa tabu. Utavipata kwa tabu. Mlango wa 3 mstari wa 17, akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, utakula matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usile, la ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Utavipata kwa tabu. Mwanzo ulikuwa unavipata kirahisi, sasa hivi hautavipata kirahisi. Ninawaambia kuna watu wana experience ninachokiongea. Miaka miwili mitatu nyuma alikuwa anapata hela kuliko maelezo, lakini sasa hawezi kuzikamata hizo hela. Kuna watu walikuwa wanapata tenda kuliko maelezo, sasa hivi hazipati hizo tenda. Kuna kitu ibilisi amekifanya kwa siri bila wewe kujua. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uexperience kuvipata, usivipate kwa shida, ila kuna namna mlango umefunguliwa, ameleta uharibifu nyuma yao hivyo vitu vyako. Lakini kwa sababu uko mahali hapa leo, tunafunga huo mlango. Unajua ibilisi anafanya kwa siri sana ili watoto wa Mungu tusijue anatuchezea. Anafanya kwa siri sana. Ulimwengu wa roho unafanya mambo yake kwa siri ili ulimwengu wa damu na nyama tusiweze kuviona hivyo vitu. Imagine story ya Yakobo na Esau. Yakobo anamwambia Esau, Esau amekuja na njaa. Yakobo akamwambiaje? Niko tayari kukupa chakula, lakini uniapie. Alisema ufanye nini? Uniapie. Hiki chakula ninachokupa niapie. Yakobo yupo kiroho, Esau yuko kimwili. Esau anadhani ni chakula cha kawaida, lakini Yakobo anajua hiki chakula kinamuondoa Esau kwenye nafasi yake. Anamwambia niapie, tamka maneno kwenye hiki chakula. Ni chakula cha kawaida.
Manake nyuma ya Yakobo anajua anachokifanya. Anajua principle ya kiroho. Maneno yoyote yatakayosemwa juu ya hiki chakula, atakapokula hiki chakula, hiki chakula kinamuondoa kwenye nafasi yake. Kuna watu wanakuletea plate, wanakuletea cake, wanakuletea soda, lakini nyuma ya hiyo soda, nyuma ya hicho chakula kuna maneno wamekunenea. Wanasema nitakapompa hiki chakula, atakapokula hii keki, nafasi ambayo ameteuliwa atatolewa. Na kwa sababu ni best friend wako siku nyingi, umepokea chakula ukala. Baada ya muda unaanza kuona katika ile nafasi haupewi tena ile nafasi. Katika ile nafasi unashushwa. Ulikuwa unakaimu uweze kupokea, sasa hivi umekaimu, umeshushwa chini kabisa. Ni kwa sababu gani? Wakati unakula iko chakula, wewe ulikuwa unajua ni donge, donge, chakula cha donge kama cha Esau, lakini nyuma iko chakula kuna nafasi yako ya uzaliwa wa kwanza inaondolewa. Kuna nafasi Mungu aliyokuumbia uweze kushika hizo pesa, unaanza kuondolewa. Kwenye biashara ulitakiwa ukae kwenye hiyo biashara, uwe topo katika hiyo biashara. Kwa kula iko chakula unaanza kudrop kwenye hiyo biashara na watu wanaanza kukimbia kwa rafiki yako. Ni kwa sababu ulimwengu wa roho unajua chakula ni sehemu ya mtu kuondolewa kwenye nafasi yake. Yakobo huyo huyo akajua nimeshamuondoa Esau kwenye nafasi yake, lakini kuna baraka za mzaliwa wa kwanza anazitoa baba. Alichokifanya baba naye akaletewa chakula. Baba akaambiwa, mwanangu nipe chakula, nitakapokula chakula, chakula nitakachokula kitakupa baraka. The same food. Ndio maana nasema siku zote tusicheze na chakula wapendwa. Ulimwengu wa roho unajua principle ya chakula. Ukiletewa chakula chochote, kama ulikuwa huwezi kuomba, hakikisha unaomba na kukitakasa kwanza kabla hujakiweka mdomoni. Na ukiota unakula chakula, hakikisha iko chakula, either unaitia damu ya Yesu isafishe iko chakula. Kwa sababu chakula chochote kina either kukuondoa kwenye nafasi ama kuharibu maisha yako. Mzee Isaka anakula chakula. Mzee Isaka anatangaza baraka kwa Yakobo. Esau anakuja, anamwambia nimeshatoa baraka zangu zote. Yakobo ndugu yako amechukua baraka zako zote. Ndipo anaposema alichukua uzaliwa wangu wa kwanza na baraka zangu pia amechukua. Imagine, kuna baraka ambazo unaendana nazo watu wanaziona. Kuna kina Yakobo wanaona Mungu alivyokutengeneza kuwa mtu wa mafanikio, wanaziwinda hizo baraka. Na wanajua hawawezi kuja kukukaba uwape hizo baraka. Wanajua hawawezi kuondoa kibali ambacho kipo kwa bosi wako. Wanajua hawawezi kuondoa kibali ambacho kipo kwa sponsors. Wanajua hawawezi kuondoa kibali kwenye familia yenu, lakini wanajua kuna mbinu watafanya wewe hautaijua. Utaona ni ndugu zako wanakupenda. Tumeitwa chakula cha ndugu wote pamoja, tumechoma nyama, utakula hiyo nyama. Lakini nyuma ya hiyo nyama kuna nafasi inatafutwa. Kuna kibali cha mtu kinatafutwa. Na wengi vibali vyetu na nafasi zetu zimeondolewa kwenye lango la chakula. Ashukuriwe Mungu uko hapa, kwa sababu urejesho wako wa nafasi yako Mungu anaenda kurejesha jioni ya leo. Ashukuriwe Mungu uko hapa, kwa sababu vyote vilivyokuwa vimefanyika katika giza vinaenda kuwekwa hadharani. Ashukuriwe Mungu kwa sababu uko hapa, chochote ulichokipoteza kitarudishwa katika nafasi yake. Kwa sababu Mungu uliachilia neno lake na hawezi kuliruhusu hilo neno lirudi bure bila mtu kuokolewa katika hilo neno. Na ninakwambia haujaja kwa makosa. Kuna wengine hamjaja siku nyingi, lakini leo Mungu amewaleta kwa sababu kuna nafasi zenu zinatakiwa kurudishwa. Simama kwa miguu yako. Weka pembeni, tunaingia kuomba. Nitakuwa na dakika chache alafu nitapita kwa spidi kila mtu aweze kuweka vitu vyako pembeni. Tunaingia kwenye mapambano sasa. Nafasi zetu hazirudishwi kinyonge nyonge. Nikisema omba, omba. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ninatoa vyote, toa vyote. Kwa sababu ni vita ya kurudishwa Eden tulipokuwa tumefukuzwa. Chorus kidogo sana.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, wewe ni Mungu wangu.
Yes. Hebu mwabudu Mungu.
Usiyeshindwa,
Hakuna atakaloshindwa leo.
usiyeshindwa Bwana, ninakuamini Yesu, ninakuamini Bwana.
Usiye wewe.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, wewe unafanya mambo makubwa na magumu tusiyoyajua Bwana.
Oh!
Usiyeshi, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa Bwana, nimekujua wewe, nimekujua wewe, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yesu haushindwi Bwana. Yesu unajibu kwa moto. Yesu unajibu maombi. Usiyeshindwa.
Sema Bwana Yesu, leo hii nimetambua na kujua kwamba kuna mlango uliotumika na vitu vyangu vikaharibika. Kuna mlango uliotumika na maisha yangu yakaharibiwa. Jioni ya leo, kila mlango uliotumika na adui akapata nafasi ya kuingiza vitu vyake, jioni ya leo ninasimama na kuusemesha mlango wa chakula. Kila chakula kilichoingia ndani yangu na kufungua mlango kwa yule adui kuweza kufanya uharibifu, aidha mlango wa kiroho ambapo nililishwa katika ndoto na nikajua kuna chakula nimelishwa nikiwa katika ndoto, ama chakula nilicholishwa kwa kupewa, kwa kununua ama kwa kuagiza, nikala, lakini nyuma yake kuna maneno yalisemewa, na hayo maneno ndiyo yanayofanya kazi katika maisha yangu. Nimejaribu kwa akili zangu, nimejaribu kwa mawazo yangu, lakini sitoki. Lakini leo hii nimejua kupitia neno lako, kupitia neno lako ambalo ni hai, kuna mlango wa chakula ulifunguliwa na adui akapata nafasi ya kuharibu kazi yangu, ya kuharibu maisha yangu, ya kuharibu afya yangu, ya kuharibu biashara yangu, ya kuharibu Ukiroho wangu, ya kuharibu uzao wangu. Ninazaa mapoza kwa sababu ya iko chakula. Afya yangu inadhoofika kwa sababu ya huo mlango. Leo hii kwa damu ya Yesu, chochote kilichofanyika rohoni kikaingia kwenye roho yangu, damu ya Yesu safisha, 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 safisha kila kosa, kila uovu, kila uharibifu uliofanyika kipindi nakuwa, kipindi ni mtu mzima, kipindi niko mtoto, kipindi nazaliwa, mlango wa chakula ulipofunguka, leo hii damu yako isafishe, isafishe, ipite, isafishe, ipite, isafishe kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliingia ndani yangu leo hii mnaniachia, leo hii mnaniachia. Nyinyi majini mliopata nafasi kupitia chakula mnaniachia. Nyinyi mapepo mliopata nafasi kupitia chakula mnaniachia. Ninyi mizimu mliopata nafasi kupitia chakula mnaniachia. Ninyi wachawi mliopata nafasi kupitia chakula mnaniachia. Ninatoa iko chakula, ninatoa iko chakula, ninatoa iko chakula, ninatoa iko chakula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka nguvu yoyote nyuma ya chakula, niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa. Roho Mtakatifu, ninakualika sasa uingie ndani yangu. Toa iko chakula, toa iko chakula, toa iko chakula. Hebu toa, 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 toa. Itia Roho Mtakatifu, iko chakula kiondoke. Hizo nguvu, ninaposema chakula, ni hizo nguvu za kipepo, ni hizo nguvu za kiganga, ni hayo maagano yanaachia, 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 yanaachia. Unavyopeleka hiyo nguvu, damu na jina lake vinasafishwa na kutoka. Repra pra pra jekekekekeke. Hebu toa, hebu toa, hebu toa, hebu toa, hebu toa. Kuna watu matumbo yao yameharibiwa kupitia chakula. Kuna watu maisha yao yameharibiwa kupitia chakula. Tunavyoomba wanasikia, unavyofungua mdomo wanasikia, wanaanza kutaamaki, wanaanza kupata shida. Hebu peleka hilo jina, peleka hilo jina, peleka hilo jina, huo mlango, huo mlango, peleka hilo jina, peleka hilo jina, huo mlango, huo mlango, peleka hilo jina, peleka hilo jina, huo mlango, huo mlango, huo mlango, peleka hilo jina, peleka hilo jina, huo mlango, huo mlango.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Tunatoa, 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 toa, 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 toa huo uharibifu, uharibifu kupitia chakula.
Yes, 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 yes. Toa hivyo vyakula. Yes, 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 yes.
Toa, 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 toa.
Toa hivyo vyakula, toa hivyo vyakula. Toa hivyo vyakula ulivyolishwa ndotoni. Toa hivyo chakula, hivyo chakula. Vitoe, vitoe. Viambie vinatoka leo. Hizo nyama, hizo nyama, hizo nyama, hizo nyama, hizo nyama, hizo nyama. Zitoe, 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 zitoe. Tamka kile ambacho wewe unalishwa ndotoni. Kitamke, kiambie kinatoka. Kiambie leo unatoka. Leo nakutapika. Leo nakutapika. Taja iko chakula. Iwe ni hizo nyama mbichi, hizo nyama mbichi, hizo nyama mbichi. Na unaona matumbo yakivurugika, hayo matumbo yanavurugika, hayo matumbo unavyotamka, hayo matumbo yanavurugika, unavyotamka, hayo matumbo yanavurugika. Tamka iko chakula, ni hizo damu, damu, ni hizo damu ulizonyweshwa. Rika, tamka, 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 tamka. Toa, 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 toa. Hayo mamlaka unayo, hayo mamlaka unayo, hayo mamlaka unayo. Toa, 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 toa hivyo vyakula vilivyokunyima nafasi. Yes.
Yes, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula vinaachia, vinaachia. Hivyo vyakula ulivyovishwa, ulivyolishwa ndotoni, ulivyolishwa ndotoni, ulivyolishwa ndotoni, vinaachia, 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 vinaachia.
Wa Mungu, achia watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu. Vyakula vya matambiko, vyakula vya matambiko, vyakula vya matambiko, vyakula vya matambiko. Achia watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu. Vyakula vya kwao, vyakula vya kwao vilikuwa na hila nyuma yake. Achia, achia, achia vyakula vilivyomuondoa kwenye nafasi, vyakula vilivyomuondoa ofisini. Achia, achia, achia. Ni vita, ni uwanja wa vita. Hebu toa hivyo vyakula, hebu toa hivyo vyakula, hebu toa hivyo vyakula. Ninaanza kuona sasa watu wanapata shida. Ninaanza kuona sasa nguvu za giza zinapata shida. Ninaanza kuona sasa watu wanatapika. Ninaanza kuona sasa matumbo yanawaka moto. Ninaanza kuona sasa matumbo yanawaka moto. Na huo moto, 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 na huo moto. Anashuka kukutoa kwenye hayo maagano, anashuka kukutoa kwenye hayo maagano, anashuka kukutoa kwenye hayo maagano.
Yes, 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 yes. Ni huo moto unapita, unavuruga hilo tumbo, unavuruga hilo tumbo, unavuruga hilo tumbo, unavuruga hilo tumbo, hilo tumbo linavurugika, hilo tumbo linavurugika. Hizo sumu, hizo sumu, hizo sumu zinatoka, hizo sumu, hizo sumu ulizolishwa kupitia chakula zinatoka. Yes, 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 yes. Endelea kutaja, endelea kutaja hivyo vyakula ulivyolishwa wakati wa ndoto, saa 9 za usiku, saa 9 za usiku, saa 6, saa 6, rikatapata, vinatapikwa leo, vinatapikwa leo, vinatapikwa leo, vinatapikwa leo, vinatapikwa, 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 vinatapikwa. Hivyo vyakula ambavyo vimebeba hiyo confidence, huna confidence tena, huna confidence tena, vinatapikwa. Tamka, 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 tamka hizo ndoto za saa 9 usiku, hizo ndoto za saa 9 usiku, hizo ndoto, hizo ndoto, hizo ndoto ulizolishwa, hizo nyama ukalishwa, huo ugali, huo ugali, huo ugali, ukahisi ni kitu cha kawaida, kumbe kuna hizo monitoring spirit zimewekwa kukumonita, kukumonita. Leo zinawekwa wazi, zinawekwa wazi. Omba, mtumishi wa Mungu anapopita akukuta unaomba. Omba, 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 omba. Chochea huo moto, chochea huo moto, chochea huo moto. Kamata hiyo tumbo, kamata tumbo lako, kamata tumbo lako, kamata tumbo lako, kamata tumbo lako. Chochea huo moto, chochea huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, moto unavitapika, unavitapika, unavitapika. Usijionee huruma mpendwa, umeteseka muda mrefu sana. Usijionee huruma, uko kwenye uwanja wa mapambano, uwanja wa mapambano. Usijionee huruma, uko kwenye uwanja wa mapambano, mapambano, mapambano. Leo unatoka, unapewa hiyo nafasi, unarudishiwa huo ujasiri. Hey, wanataharuki, wanasema leo vipi? Vipi leo vipi? Kuna nini huko? Nini kinatokea? Peleka wa moto kwa leo tumbo. Ni huo moto unaofuata. Ni huo moto, ni huo moto. Walizani hautojua, walizani hautojua, wakakulisha hivyo vyakula, wakakulisha hivyo vyakula, wakaondoa na iko kibali, iko kibali, iko kibali. Chochea huo moto mpendwa, chochea huo moto mpendwa, kwenye hilo tumbo vinatapikwa. Weka mkono kwenye kifua, weka mkono kwenye kifua, weka mkono kwenye kifua, weka mkono kwenye kifua. Vya hapo kifuani vitoke, vya hapo kwenye kifua vitoke. Weka mkono kwenye kifua, sikiliza maelekezo. Weka mkono kwenye kifua, vilivyopo kwenye kifua viondoke. Hizo aibu, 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 uko wapi wewe? Aibu, wewe roho ya aibu, wewe roho ya aibu, leo, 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 leo mwisho, leo mwisho Unamwachia huyo mama, unamwachia huyo mama, unamwachia huyo binti. Wewe aibu, aibu, aibu. Unamwachia, unamwachia huyo binti, unamwachia hiyo aibu. Aibu imekaa hapo, inavuruga hayo mahusiano. Hiyo aibu, wanakuja na kuondoka, wanakuja wanaleta hadi hewa. Ni hiyo aibu, ni kwa sababu ya vile vyakula, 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 vyakula ulivyokula, nyuma yake ilitamkwa neno la aibu. Hizo aibu leo mwisho zinaondoka. Kasirika mpendwa, kasirika, ondoa hizo aibu. Kasirika, usimrembe shetani, usilembe, peleka huo moto, ondoa hiyo aibu inayofuatilia familia, ondoa hiyo aibu inayofuatilia ukoo, ondoa hiyo aibu, aibu ya kuzaa nje ya ndoa, aibu za kuzaa nje ya ndoa, ondoa hizo aibu, ondoa hizo aibu, ondoa hizo aibu. Hey, hey, hey. Zinaondoka leo, zinaondoka hizo aibu, hizo aibu. Usiache kuomba. Unajua nini unapitia, unajua ni nini unapitia, unajua chakula kimeharibu nini kwenye maisha yako, unajua chakula kimekunyima haki gani, haki gani. Leo sema iko chakula kilichopo kwenye tumbo, aidha kililishwa wakati nazaliwa, wakati niko tumboni kwa mama yangu, leo kinayeyuka, kinayeyuka. Nasikia kuna damu, kuna damu ulinyweshwa, hizo damu ulizonyeshwa, hizo damu za kondoo, damu za kondoo, damu mbichi, damu mbichi, damu mbichi za kondoo, damu mbichi, damu mbichi za kondoo. Unatapika, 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 unatapika hizo damu, unazitapika hizo damu, unazitapika hizo damu, unazitapika hizo damu za ng'ombe, yule ndama, yule ndama, yule ndama, wakachinja yule ndama, wakakunywesha hizo damu, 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 unatapika hizo damu, unatapika, unatapika. Yes, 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 yes. Zinayeyuka, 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 zinayeyuka hizo damu, hizo damu leo, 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 leo zinayeyuka. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hakuna kitakachobaki kwenye eneo la chakula. Hizo damu, hivyo vyakula vimeleta roho ya kukufuatilia. Wamekulisha vyakula, wameachia monitoring spirit, monitoring spirit, monitoring spirit. Kila unachofanya wana monitor, wameweka hiyo antena, wameachia hiyo antena ndani ya tumbo lako, wanakumonitor. Leo, leo, leo unatapika, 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 unatapika hizo mauti, unatapika hayo mapooza, unatapika uko kucheleweshwa, unatapika. Peleka, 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 peleka huo moto, peleka, unguza huo moto, peleka mpendwa, peleka mpendwa, peleka mpendwa. Tuko kwenye uwanja wa mapambano. Unayo backup, unayo backup ya jina la Yesu, unayo backup ya damu ya Yesu. Wako malaika, unavyotamka wanapeleka hiyo damu, unavyotamka wanapeleka hiyo damu, unavyotamka wanapeleka huo moto mpaka huko kijijini ambapo walikaa kikao, waliweka mashauri kwamba huyu mtoto anywe aina hii ya damu, huyu mtoto anywe chakula hiki. Peleka, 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 usiache, usiache, usiache. Bado kidogo unasogea, bado kidogo unasogea, bado kidogo unasogea. Ulimwengu wa roho unatishwa na wenye nguvu, Unatekwa na wenye nguvu. Jitie nguvu mpendwa, jitie nguvu mpendwa, bado kidogo, bado kidogo, vinamalizikia, vinamalizikia. Hiyo tumbo linakwenda kutakata, linakwenda kutakata, vinamalizikia. Kaka, peleka, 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 peleka. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Kamata mikono yako namna hii. Kuna wengine kupitia vyakula wanashindwa kumiliki, wanashindwa kumiliki. Kuna wengine kupitia vyakula wamepoteza haki zao. Kamata mikono namna hii, kamata mikono namna hii, kamata mikono. Chochote ambacho umewekewa wamefunga, usimiliki, usimiliki. Peleka wa moto. Alisema atabariki kazi za mikono yetu. Alisema kabisa atabariki kazi za mikono yetu. Ziko wapi baraka? Ziko wapi hizo baraka? Ziko wapi hizo baraka? Ziko wapi hizo baraka? Peleka huo moto kupitia chakula. Wamekamata, wamekamata hizo baraka, wamekamata hizo baraka za mikono. Hauzalishi tena, unafanya kazi kwa shida, unapata ongezeko kwa shida sana, unatumia nguvu nyingi sana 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 sana. Ni kwa sababu kupitia iko chakula wamefunga umiliki, wamekutoa kwenye bustani yako, wamekutoa kwenye bustani yako, wamekutoa. Peleka huo moto, ufungue hiyo mikono, ufungue utayari wa huo mikono, ufungue utayari wa huo mikono. Kuna watu Mungu amedesign kwa ajili ya ushonaji, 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 lakini mikono imekamatwa, mikono imekamatwa. Mwambie leo, mnaachia mikono yangu, mnaachia mikono, mnaachia mikono, mnaachia mikono, mnaachia mikono. Peleka moto mpendwa, kuna hiyo mikono, peleka moto mpendwa, kuna hiyo mikono. Usizae mapooza mwaka huu, mwaka huu usizae mapooza, mwaka huu usizae mapooza, mwaka huu usizae mapooza. Peleka moto kwenye mikono yako, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Yes, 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 yes. Ni huo moto unapita zaidi. Yes, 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 yes. Yes, kakita, paza hiyo sauti. Mamlaka unayo, mamlaka unayo ya kukanyaga nge na nyoka. You have the authority. You have the authority. Tamka, tamka, tamka. Tamkia, tamkia, tamkia. Tamka. Yuko chakula kwa namna yoyote ile. Kitoke, kitoke, kitoke. Wengine wamewekewa magonjwa. Uko ofisini ulikula chakula, uko ofisini walikupa chakula, wakaachilia huo ugonjwa, wakaachilia huo ugonjwa. Leo unatapika, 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 vinatoka, vinatoka, unatapika leo, leo unatapika, leo unatapika, leo unatapika kama Bwana aishivyo. Ya, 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 ya. Vinatoka, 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 vinatoka. Hakuna kitakachobaki, hakuna kitakachobaki. Hey, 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 hey. Vinatoka mpendwa, hivyo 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 hivyo. Uko kubeua ndo sumu zinatoka. Uko kubeua ndo sumu zinatoka. Uko kubeua ndo sumu zinatoka. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Viliwekwa sirini, leo vinaondoka hadharani. Viliwekwa sirini, leo vinaondoka hadharani. Wanataharuki, wanasema amejuaje? Wanasema amejuaje? Kwa nini anatutoa? Kwa nini anatutoa? Muda umefika, muda umefika, muda umefika. Hizo mbinu za nyoka, hizo mbinu za nyoka zimewekwa wazi, zimewekwa wazi leo. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yes, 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 yes. Hizo mbinu za nyoka zinawekwa wazi, zimewekwa wazi, vinatoka. Unatapika leo, leo unatapika, leo unatapika, leo unatapika.
Yes, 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 yes. Yuko simba anaunguruma kwenye hayo matumbo, anakatakata, anakatakata, anakatakata. Yeah, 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 yeah. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Endelea kuomba. Watu wanafunguliwa. Endelea kuomba. Watu wanafunguliwa. Utukufu wa mwisho ni mkubwa mno. Endelea kuomba. Sema, sema, semesha hilo tumbo. Chochote ambacho kiliwekwa, chochote ambacho ulilishwa kwa namna yote ile, kitoke, kitoke. Sema natapika leo. Leo natapika. Leo natapika. Leo natapika. Leo natapika. Hilo tumbo linavurugika. Usijizuie. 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 Leo unatoka, unatoka kwenye hayo mahusiano butu, unatoka, unatoka kwenye hiyo position ya kazi ambayo umekaa muda mrefu, unatoka, unatoka, unatoka. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Hilo giza linaondoka kwenye hayo matumbo, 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 hilo giza linaondoka, hilo giza, hilo giza, hilo giza linaondoka, linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka. Naona giza linaondoka, naona hilo giza linatoka. Watu wanatapika, watu wanatapika. We mean business, we mean business, we mean business, we mean business. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, huyo, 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 huyo. Unamtapika leo, unatapika, unatapika. Hayo magonjwa yanatapikwa, hayo magonjwa yanatapikwa, hayo magonjwa yanatapikwa, hayo magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa ambayo yalipandikizwa kupitia vyakula, magonjwa ya kansa ambayo yalipandikizwa kupitia vyakula, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo ambayo yalipandikizwa kupitia chakula, vinatoka, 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 vinatoka. Mpendwa, hujaomba bure, hujaomba bure, hujaomba bure, hujapaza hiyo sauti bure, vinatoka. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Yes, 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 yes. Yeah, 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 yeah. Hivyo, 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 hivyo vinashuka. Huyo nyoka amewekwa wazi, huyo nyoka amewekwa wazi, huyo nyoka amewekwa wazi, huyo nyoka. Wengine walilishwa vyakula wakadevelop hasira, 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 roho ya hasira. Hiyo roho ya hasira inaachia kwenye iko kifua, hiyo roho ya hasira inaachia kwenye iko kifua, kwenye iko kifua. Hiyo roho ya simba kupitia chakula inaondoka. Hizo hasira, hizo hasira, hizo hasira. Unafanya maamuzi yasiyo sahihi, una react without any reason, una react ovyo ovyo. Hizo hasira, hizo hasira zinaondoka, hizo hasira zinaondoka. Hayo mashutumu, kosa unatenda wewe, unalaumu wengine, leo unafunguliwa. Leo, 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 leo vinayayushwa, vinayayushwa. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Watu wanatapika, watu wanatapika, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Yes, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Hilo giza linaondoka kwenye